للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kukutana katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na muongozo wa leo tutakaoondoka nao ni muongozo wa Mtume katika tangamano lake na wakeze. Imeswihi hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahaba mtukufu Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Katika hii dunia Mtume asema nimependekezeshewa vitu vitatu. Nimependekezeshewa maana yake navipenda vitu vitatu katika hii dunia. Kitu cha kwanza Mtume asema an-nisa, napenda wanawake. Jambo la pili watibu, manukato, harufu mzuri. Jambo la tatu wajuilat qurratu aini fi salati, Mwenyezi Mungu amejalia kitulizo cha jicho langu ni katika swala. Na tutakuja kuona mbele tukifika mwongozo wa Mtume katika ibada kwamba Mtume akishikwa na matatizo, akiona mambo yamembana, alikuwa akitawadhi, akiswali, na Mwenyezi Mungu akimfungulia mambo kama yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia kuzungumza, akipenda wanawake na akipenda mafuta mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethubutu katika hadithi kwamba wakati mwingine alikuwa akiwapitia wakeze wote katika usiku mmoja. Hii ni kuwapitia, alikuwa akistarehe na wakeze wote katika usiku mmoja, kitoka kwa huyu akienda kwa huyu mpaka akimaliza. Yawezekana? Naam, yawezekana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nguvu za watu 30 katika jimai. Mtume Muhammad alipewa nguvu kama hizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyozungumza wanazuoni, amemhalalishia Mtume katika mambo ya wanawake kiasi ambacho hakumhalalishia mtume yoyote katika umma waliotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali kama hiyo. Mtume alikuwa akiwagawanyia wakeze katika kulala, manake katika malazi, kuenda nyumbani kwao kama tutakavyokuja kuona mbele, na katika chakula. Hivi vitu vitatu Mtume alivigawanya sawa sawa.
Kila mmoja alikuwa akilala kwake, ila mmoja wao tutamtaja. Kila mmoja Mtume alikuwa akipita kwake, tutakuja kuona mazungumzo yake mbele. Na kila mmoja Mtume alikuwa akimwangalia chakula sawa na mwingine anavyomwangalia chakula. Kisha Mtume akimaliza kugawanya alikuwa akisema hivi: Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima la amliku. Ewe Mola wangu, hivi nilivyogawanya ni kile kiasi ambacho mimi namiliki, usinilaumu katika kile ambacho mimi similiki. Ni kipi ambacho Mtume hakimiliki? Wanazuoni wasema ni mapenzi na jimai. Yeye Mtume au mume aweza akagawanya, ikiwa huku ni 200, huku ni 200, huku gora ya leso, huku gora ya leso, huku mchele, huku mchele, mume aweza akagawanya. Lakini linapokuja swali la mapenzi si rahisi mtu kugawanya. Yani namna unavyompenda huyu ndivyo mpende huyu. Au linapokuja swali la jimai, tendo la ndoa, huwezi vile unavyofanya kwa huyu ndio ufanye kwa huyu, kwa sababu kila mmoja ana namna yake na kila mmoja ana maumbile yake. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi hivi nilivyogawanya ni kile kiasi ninachomiliki, usinilaumu katika kile unachokimiliki wewe. Wanazuoni wasema ni mapenzi na jimai. Katika mapenzi na jimai wanazuoni wamekubaliana hakuna kufanya usawasawa mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwagawanyia wakeze, leo alale kwa huyu, kesho alale kwa huyu, ilikuwa ni lazima kwa Mtume au ilikuwa ni khiari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuna kauli mbili baina ya wanazuoni wanaosema ilikuwa ni lazima na baina wanaosema ilikuwa ni khiari kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mwingi katika huu umma, katika ummatu Muhammad, ndiye mtu aliyeoa zaidi kuliko mtu mwingine. Nikizungumza kuoa zaidi, sizungumzi yule anayeoa na kuacha, yani mtu ambaye ameishi na wake wengi kwa wakati mmoja ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sheria imemruhusu. Na ndio hadithi ya Ibn Abbas aliposema, tazawwaju, oweni, fa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisaan, kwa sababu mbora wa umma huu alikuwa na wake wengi zaidi, naye ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wakeze aliwahi kuacha, alimwacha Mama Hafsa na alimregelea. Aliwahi kufanya ilaa, lakini ilaa ya Mtume ilikuwa na wakati. Ilaa ni mke akuudhi, mathalan umwambie sitokuingilia kwa mwezi mmoja, sitokuingilia kwa miezi miwili. Mtume amewahi kulifanya kwa wakeze wote, lakini mwezi mmoja, na ilai mwisho wake ni miezi minne. Manake mke ukimwambia sitokuingilia mwezi mmoja, sheria haikuulizi. Miezi miwili, miezi mitatu, ikimalizika miezi minne, sheria itakuuliza, kadhi atakuuliza, imma umwingilie uondoshe kiapo chako, au umwache mke kama yule amalize eda akaolewe na mtu mwingine. Kwa hivyo Mtume aliwahi kuacha, alirejelea na aliwahi kufanya ilai ya mwezi mmoja, lakini Mtume hakuwahi kufanya dhihari. Hakuwahi kumwambia mkewe, wewe kwangu mimi ni sawa na mgongo wa mamangu. Miongoni mwa muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa Mama Aisha, Mtume alikuwa akitumana wale wasichana wadogo wadogo rika la Mama Aisha waje nyumbani kwa Mama Aisha wacheze na yeye. Tumezungumza nyuma kwamba Mtume alimwoa Mama Aisha akiwa na miaka 6. Baadhi ya watu wengine wasema alimuoa na miaka 7, na Mtume akastarehe na Mama Aisha ikiwa na miaka 9. Kwa Kwa hivyo utaona kwamba umri wa Mama Aisha bado ulikuwa ni mdogo, manake ni umri wa mtu bado yuwacheza kwa lugha yetu ya leo. Sasa Mtume Muhammad kuchunga hisia za Mama Aisha, alikuwa akiwachukua wale wasichana wa Kianswari umri wa Mama Aisha, akiwaambia waende nyumbani kwa Mama Aisha wakacheze na yeye ile michezo ya kike ya kitoto ile, wacheze na Mama Aisha radhiallahu anha. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, Mama Aisha akipenda kitu au akitaka kitu ambacho kwamba hakina makosa ndani yake, Mtume alikuwa akifuata mapenzi ya Mama Aisha. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad kuonyesha mapenzi yake kwa mke wake Mama Aisha, Mama Aisha akinwa maji, akichukua chombo akinwa maji, maji yale yakibakia, Mtume akitaka kuyanwa, mdomo wake huweka pale pale palipokuwa na mdomo wa Mama Aisha akanwa. Kwani akinwa kwa mahali pengine ladha itabadilika? La, ladha haibadiliki, maji ni yale yale, lakini kuonyesha ile mapenzi ya Bwana Mtume na ile husnul muashara. Katika mwongozo wa Bwana Mtume vile vile, Mama Aisha akishika mfupa wa nyama, akiuma mahali, akiachilia, na Mtume mfupa ule akiuchukua, haumi mahali pengine, huuma pale pale ambapo mdomo wa Mama Aisha ulikuweko umeuma. Mapenzi ya Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akiweka mikono yake, yani akitegemea mapaja ya Mama Aisha. Wakati mwingine Mtume alikuwa akiweka kichwa chake katika mapaja ya Mama Aisha na akisoma Qur'an. Na wakati mwingine Mama Aisha huwa yuko katika hedhi, na Mtume ameweka mapaja yake kwenye, ameweka kichwa chake kwenye mapaja ya Mama Aisha yuasoma Qur'an, na ilhali Mama Aisha yuko katika hedhi. Na wakati mwingine Mtume akitaka kucheza teza na Mama Aisha, na Mama Aisha yuko katika hedhi, Mtume alikuwa akimwamrisha akijifunga nguo vizuri kuanzia kitovuni mpaka kwenye magoti, kisha Mtume akiteza na yeye hizi sehemu ambazo kwamba zimebakia. Mtume alikuwa akimbusu Mama Aisha hali ya kuwa Mama Aisha yuko katika swaumu, amefunga. Na katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke wake Mama Aisha akitaka kucheza kama namna tulivyozungumza, alikuwa akimpa nafasi hiyo. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi, kama hadithi zilivyokuja, aliwahi kumbeba Mama Aisha wakati walipokuja wale mahabasha msikitini kwa Mtume, wakawa warukaruka na mikuki huku wakicheza. Mtume alimbeba Mama Aisha katika mabega yake. Mama Aisha akawa yuangalia mahabasha wakicheza. Mama Aisha asema, kisieni kwamba niliangalia mpaka nikachoka mimi. Na Mama Aisha wakati ule ni mtoto, apenda kuona mambo yale watu wakirukaruka na kucheza, lakini asema Mtume alinibeba nikaangalia mpaka mimi nikachoka, kuonyesha kwamba alimbeba kipindi kirefu. Mama Aisha akawa aangalia michezo kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kushindana mbio au aliwahi kushindana na Mama Aisha katika kutembea. Safari ya kwanza Mama Aisha akamshinda Mtume, na mara ya pili Mtume akamshinda Mama Aisha. Kwa hivyo ilitokea mara mbili hili jambo. Lakini pia waliwahi kusukumana mlangoni, nani atakayetoka kwanza. Yani wataka kutoka mlangoni, Mtume na Mama Aisha wasukumana, ni nani utatoka wewe kwanza, nitatoka mimi kwanza. Yote hii ni kuonyesha ile ruhu shabab ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zamani anapokuwa na mkewe Mama Aisha, na haya yote yamethubutu katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad akitaka kusafiri na mmoja katika wakeze alikuwa akipiga kura. Yule ambaye kura itatoka kwa jina lake, Mtume alikuwa akitoka na yeye, na wale wanaobakia Mtume ilikuwa hawalipizii. Yani hawalipizii na maanisha ikitokea safari nyingine Hasemi kwa kuwa safari ile nilitoka na huyu, sasa wewe kwenye kura humo, kura sasa itakuwa ni haba, wewe tayari ushasafiri. La, ikitokea safari nyingine atapiga kura tena wote, itakayemtokea atasafiri na huyo huyo. Katika mwongozo wa Mtume Muhammad kwa wakeze, Mtume alikuwa akisema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ukitaka kumjua mtu bora, Mtume asema ni yule ambaye kwa mkewe ni bora. Ukimwona mtu mkewe yuwamsifu ni bora, basi ujue hata hapa msikitini mtu huyo ni mbora. Lakini mtu ambaye hapa msikitini ni mbora, lakini mkewe nyumbani kwake mkewe yuwalalamika, ni mtu wa kumpiga mke, ni mtu wa kumtukana, ni mtu wa kumkashifu mke, basi ikiwa kwa mkewe si bora, basi na msikitini pia mtu kama huyu si bora. Wakati mwingine Mtume, kama hadithi zilivyokuja, wakeze Mtume wakati mwingine walikuwa wakikusanyika mahali pamoja katika nyumba ile ambayo Mtume atakwenda kulala. Basi wakati mwingine Mtume hunyosha mkono kumshika mmoja katika wakeze, hata kama sio siku yake. Miongoni mwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad kwa wakeze sallallahu alaihi wasallam, akiswali al-asri, akipiga salamu, Mtume hutembea kwa nyumba za wakeze, akaingia kwa mmoja baada ya mmoja. Huingia kwa huyu akamsalimia, humkaribia. Humkaribia maana yake huja mpaka akawa karibu na yeye. Kama kuna chochote Mtume hupewa, ni maji, ni asali, ni nini. Kisha Mtume hutoka kaenda kwa mwingine, kwa mwingine. Nyumba ya mwisho ya kuingia Mtume ni ile ambayo kwamba yuwalala katika nyumba hiyo. Akiingia katika nyumba hiyo Mtume hatoki tena mpaka salatul maghribi na mpaka alale katika nyumba kama hiyo. Hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha yasema, kana la yufaddilu ba'dana ala ba'dhin fi mukthihi indahunna fi alqasmi wa qalla yawmun illa kana yatufu alaina jami'an fayadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin hatta yablugha allati huwa fi nawbatiha fayabitu indaha. Tumetangulia kusema Mtume alikuwa akiwaganyia wakeze katika kulala. Mtume alikuwa na wake 9, lakini alikuwa akiwagawanyia 8 katika wakeze. Mmoja alikuwa hamgawanyii. Ni nani? Hadithi zenye nguvu sahihi ambaye alikuwa hagawanyiwi ni Sauda. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alimuoa Mama Sauda ikiwa ni mtu mzima tayari baada ya kufiliwa na mumewe. Ilifika kipindi Mtume akilala kwa Mama Sauda hakuna lifanyikalo kati ya mambo ya mume na mke, kwa sababu ni mtu mzima, ashafika ule umri wa kwamba hana tena hisia za kutamani mambo ya kitandani. Mama Sauda akafanya wasiwasi kwamba huenda Mtume akanipa talaka. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, siku yangu nimempa zawadi Aisha. Kwa hivyo Mtume kwa Mama Sauda alikuwa akipita tu mchana, lakini Mama Aisha alipata bakhti ya siku mbili. Alikuwa akipata siku yake na akipata siku ya Mama Sauda. Na hilo ni jambo katika sheria ya kifiqhi lawezekana, mke akiamua yeye mwenyewe kuachia siku yake kwa mke mwenzake, katika sheria hilo ni jambo lawezekana. Imethubutu katika Sahihu Muslim kwa hadithi ya Ata kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kulala kwa mama Aisha katika siku ya Safia bintu Huyayyin. Aliwahi kulala, lakini ni siku moja, si siku zote. Ilikuwa vipi? Kulitokea tofauti kati ya Mtume na Mama Safia. Mtume akamkasirikia Mama Safia. Mama Safia akamuita Mama Aisha. Hadithi imo katika Sahih Muslim. Akamuita Mama Aisha akamwambia, waonaje ukiingilia katikati ya mimi na Mtume? Yaani ukiniombea radhi kwa Mtume ili Mtume awe sawa na mimi, asinikasirikie. Kisha siku yangu nitakupa wewe siku moja iwe ulale, Mtume alale kwako. Mama Aisha akakubali.
Ilipofika siku ya Mama Safia, Mama Aisha akaja akaketi karibu na Mtume mpaka akamtegemea. Na kawaida huwa haiwi namna hiyo, si siku yake. Mtume akamwambia Mama Aisha, ilaiki anni ya Aisha, niondokee. Fa innahu laysa yaumaki, hii si siku yako, niondokee, ni siku ya Safia. Mama Aisha akamwambia Mtume, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hii ni fadhila Mungu humpa amtakaye. Mtume akamwambia kuna nini? Akamwambia na kuomba ya Rasulullah, Safia amekukosea, msamehe. Akamwombea radhi, kisha akamwambia alikuwa amenambia nikimwombea radhi ukimridhia basi siku yake ya leo wewe ulale kwangu. Na Mtume akamridhia Mama Safia, siku ile akalala kwa Mama Aisha. Kwa hivyo na hili ni jambo ambalo kwamba limetokea. Nimependa nitaje hadithi hii kwa sababu mtu asije akasoma mahali akaona kwamba Mtume ilikuwa hamgawanyii Safia na Sauda. La, ambaye alikuwa hagawanyii ni Sauda peke yake. Safia, Mama Safia ilitokea siku moja kwa sababu ya hili ambalo kwamba tumelizungumza. Katika muongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, kumalizia, katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaingilia wakeze imma mwanzo wa usiku au mwisho wa usiku. Alikuwa Mtume hana wakati maalum. Akimwingilia mwanzo wa usiku alikuwa akioga ndio akilala, au alikuwa akilala akioga alfajiri? Kuna hadithi mbili ambazo kwamba ni sahihi. Ya tatu wanazuoni wasema ina illa na imo katika Sunani ya Abi Daud. Hadithi ya kwamba Mtume akimuingilia mkewe mwanzo wa usiku alikuwa akioga ndiyo akilala imethubutu. Hadithi ya kwamba Mtume akimuingilia mkewe mwanzo wa usiku kama hataki kuoga alikuwa akitawadhi ndiyo akilala, pia hadithi hiyo imethubutu. Hadithi ya kwamba Mtume akimuingilia mkewe alikuwa akilala bila ya kuoga wala kutawadhi, wanazuoni wasema ni hadithi imo katika Sunani ya Abi Daud, lakini ni hadithi ambayo kwamba ina illa na ni hadithi ambayo ina mushkili. Katika mwongozo wa Mtume, ndugu zangu, alikuwa akiwapitia wakeze, akiwaingilia wakeze wote kama tulivyotangulia kusema kwa osho moja. Ina alikuwa akipita kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kisha akioga janaba mara moja, kwa sababu almukabbaru la yukabbar. Katika vitabu vya usomi wanasema hivyo. Na ziko hadithi nyingine kwamba Mtume alikuwa wakati wa wapitia wakeze wote alikuwa akitoka kwa huyu huoga, akitoka kwa huyu huoga, akitoka kwa huyu huoga, mpaka awamalize wakeze. Mwongozo wa mwisho kwa siku ya leo, ndugu zangu, Mtume akisafiri safari ndefu alikuwa hawagongei wakeze usiku, imma awagongee asubuhi au awagongee jioni. Yani Mtume akisafiri safari ndefu, pengine mathalan mwezi alikuwa yuko nje kwa mambo ya vita, basi akiingia Madina, ikiwa ameingia usiku, Mtume haendi kumbishia mkewe usiku, humpa nafasi akambishia asubuhi. Na Mtume akitoka safari ya mbali akiingia kama ni mchana, kabla ya kuingia nyumbani kwake kwa mkewe, kwanza alikuwa akiingia msikitini akiswali rakaateni. Kwa nini? Yule mke ajue kwamba mumewe Mtume amekuja, ajiandae kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alikuwa Mtume akikataza mtu akisafiri kumgongea mkewe usiku. Nikizungumza safari, nazungumzia safari ndefu. Mtume alikuwa hapendi mtu alifanye jambo kama hilo. Haya ndio machache ndugu zangu Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa leo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu akituwezesha kesho katika muongozo wa Mtume tutazungumza Mtume alikuwa akilala vipi na akiamka vipi, akilala alikuwa akisoma nini, akiamka alikuwa akisoma nini. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.